Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Haleluya. Amen. Haleluya. Niwakaribishe kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu wakati huu. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo nimepata wakati huu kusimama mbele zenu, lakini mbele za Mungu pia. Lakini pia ninamshukuru Baba kwa kunipa nafasi hii. Hii nafasi ilikuwa ni ya Baba, lakini akaona aniachie mimi. Hamuoni nafasi ya upendeleo. Amina. Amen. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii. Baba pia Mungu akubariki kwa kuniachia nafasi hii nisimame mimi. Ni mdogo sana nisiyestahili. Wakuu wako nyuma, si mnaona madhabahu imependeza. Amina. Kwa ni neema ya Mungu kusimama nafasi hii mimi. Kwa ninatamani tushirikiane neno la Mungu kwa wakati huu. Tusikilizane muda mchache sana ambao umebaki, lakini natamani Roho Mtakatifu akuhudumie kwa muda huu ambao umebaki ili neema ya Mungu endelee kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kwa kibali chema na wingi wa rehema ambao Mungu anaendelea kunipatia. Natamani tujifunze neno la Mungu. Wazo letu kuu tunalotembea nalo ni Mungu tumaini letu. Ninatamani kuongea na mtu aliyepoteza tumaini katika maisha yake kwa muda mchache. Ninatamani kuona mtu aliyepoteza tumaini akiinuka kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema habari za tumaini, unaweza ukatafakari vitu vingi sana, kwamba ni mtu ambaye kuna kitu anakitegemea, au kwa nafasi nyingine tumaini unaweza ukasema ni kutegemea kitu au vitu. Na wakati mwingine tunajisahau, tunategemea vitu au tunategemea mtu, lakini Mungu tunamsahau. Lakini hapa natamani tuzungumze habari za tumaini. Mungu ni tumaini letu. Vitu vinaweza vikapotea mikononi mwako. Mtu anaweza akakuacha wakati wowote, lakini atabaki aliyesimama kwako ni Mungu peke yake. Haleluya. Ndio ninatamani ujue siku ya leo kwamba Mungu peke yake ndio atabaki kwenye maisha yako pindi ambapo watu watakukimbia, pindi ambapo vitu unavyovitegemea vitatoweka mikononi mwako, pindi ambapo kila utakachokishika kitakukimbia. Haleluya. Lakini bado Mungu atabaki kuwa tumaini kwako. Haleluya. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, angalia kabisa kwamba unaweza ukapoteza vitu vingi, unaweza ukapoteza watu unaowategemea. Pengine huyu mtu alikufa ukiwa unamtegemea. Tunasomesha watoto ili baadaye watusaidie, lakini pengine ukasomesha mtoto na mbeleni asikusaidie. Haleluya. Hususan watoto wa kiume. Mtoto wa kiume akishaoa, kama mwanamke hajasimama kwenye ulimwengu wa kiroho, tayari mzazi wake anaweza asikukumbuke. Amina. Kwa sababu tayari wanatekwa. Kwa kama umemsomesha mtoto na ukamtegemea, ukamtumainia, siku moja umepoteza gharama zako kubwa, umetupa pesa zako nyingi ili aje akusaidie, na pindi atakaposimama na kupata kazi asikuangalie kabisa. Haleluya. Hauoni kama utakuwa umepoteza muda na nafasi kubwa, ambapo yawezekana ungemtumainia Mungu kwa wakati huo, yawezekana angekuinulia mtoto mwingine ambao kumtoa tumboni mwako na akasimama wakati ukiwa na shida akakusaidia. Amina. Haleluya. Kuna vitu vingi unaweza ukavitumainia lakini visikupe faida. Kuna vitu vingi unaweza ukavishikilia lakini visikupe nafasi ya siku moja ukipata shida vikakusaidia. Tunabaki na Mungu peke yake. Kwa hiyo tumaini pekee ambalo liko mikononi mwako ni Mungu pekee. Umezunguka sehemu nyingi, umetembea mahali pengi, umepita njia na mabonde, lakini umekutana na vitu yawezekana vikakunyima raha, vikakutoa kwenye furaha ulionayo. Lakini ukimtumainia Mungu, bado Mungu atakurudisha kwenye nafasi ya tumaini la pekee ambalo litasimama kwenye maisha yako pasipo kutambua msaada unatoka wapi. Haleluya. Amen. Haleluya. Kwa tumaini ni mtu anategemea kitu na pengine kitu hicho hakina msaada kwake. Unaweza ukatumainia vitu, kazi ulionayo, lakini siku ya mwisho kazi ikakuponyoka, wakakuwekea figisu kazini, ukafukuzwa kazi. Labda ulitumainia kazi, ukaishi maisha ya shida, na pengine wakati unatumainia hiyo kazi huoni sababu ya kumtafuta Mungu, huoni sababu ya kumuita Mungu ukiwa kwenye nafasi uliopo. Bwana Yesu asifiwe. Pengine unaingia kanisani tu na kutoka, lakini kujua kwamba Mungu ndiye thamani yako humjui na kazi unayo. Lakini pia yawezekana una ndoa nzuri, lakini shetani anapopita kuipiga ndoa ile, majibu ya maswali yako yanakosekana na hivyo kukosa tumaini. Na ulitegemea, yawezekana mume wako akakuweka kwenye nafasi nzuri, wakati mwingine ukamtegemea, na wakati mwingine akifika mahali anakukatalia hata kwenda kanisani, na wewe unakubali.
Kwa hiyo unaondoka kwenye tumaini la kimungu ukijua ni msaada kwako, lakini baadaye ndoa inafarakana kabisa, lakini watoto unawategemea, lakini baadaye watoto wanakuondokea, pengine unabaki duniani ukiwa mwenyewe. Nikifikiria wimbo mmoja wa mtumishi mmoja anaimba kwamba mtu huyo alichukuliwa watoto wake wote. Niambie, huyo mtu duniani aliishi kama hajazaa. Kwa hiyo wakati mwingine alitegemea katika wale watoto wamsaidie, hivyo hawapo. Kwa tumaini la pekee ambalo linabaki kusimama kwako ni Mungu peke yake. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Duniani kuna matatizo tunayopitia, na mbaya zaidi, mwili huu tuliovaa una udhaifu mwingi ambao umebeba, na wakati mwingine unatamani mwili huu usimame kwa habari za kimungu, lakini inafika mahali hauwezi. Mwili huu kama sio uvumilivu, mwili huu kama sio imani ya kimungu kusimama kwako, hauwezi ukavumilia shida, kwa sababu huu mwili haujaumbiwa shida. Mwambie mwenzako, mwili huu ulionao haujaumbiwa shida. Mwili huu umeumbiwa raha. Yaani mwili huu tuliovaa unapenda raha, unapenda ulale pazuri, unapenda uishi maisha mazuri, unapenda upate vitu vizuri, lakini unapoingia kwenye shida lazima uteteleke, lazima ushuke. Na hata ukilala njaa hata siku mbili tu, mtu lazima akikutazama atajua huyu mtu ana njaa. Haleluya! Ndio kawaida ya mwili. Kwa hiyo wakati mwingine tunapita kwenye changamoto za maisha tulionayo, shida tulizonazo, magonjwa tulionayo. Wakati mwingine tunafika mahali tunakata tamaa, kwa sababu ukikosa tumaini, kukata tamaa kwako ni kurahisi. Ukikosa tumaini, kutokusimama kwa Mungu ni kurahisi. Leo hapa watu ikifika mahali tukakosa kazi au tukalala njaa hata wiki, sidhani kama mtu ataonekana kanisani. Ni kwa sababu gani? Tayari mwili unachoka, unakata tamaa, unavunjika moyo, na ndipo hapo inafika watu unasema Mungu hayupo. Haleluya! Unasema Mungu hayupo, hanioni, Mungu hanioni. Kumbe yawezekana wakati wewe unaendelea kutembea na kukata tamaa, Mungu anakuona, anahitaji umwamini, utumainie. Watu tumetumainia waganga. Leo inafika mahali mtu akiugua, kwa mfano ukisoma kitabu cha Ayubu, ifike mahali ugue kama Ayubu alivyougua, poteze vitu vingi, ukose mwelekeo, yani huoni, lazima utaenda kwa mganga kwa sababu umevaa mwili. Haleluya! Kinachotusaidia hapo ni nini? Wakati unapita kwenye mateso, tumaini au kumtumaini Mungu kumebeba vitu vitatu. Hivyo vitu vitatu natamani uvijue kwamba kitu ambacho kimebebwa ndani ya tumaini ni vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukisoma kwanza kwa habari ya tumaini, neno la Mungu katika Mithali sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Katika njia zako mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Kwa hiyo katika mapito ulionayo, cha kwanza utambue Mungu anayajua mapito ulionayo. Ndiyo maana akaweka neno kwamba tumaini. Yaani wewe ambao unapita katika mapito, ujue kuna tumaini lingine jipya. Na kama umepita kwenye magonjwa, ujue mbeleni kuna tumaini lingine. Lakini moyoni mwako ukiwa umebeba uvumilivu, lakini moyoni mwako ukiwa umebaki na imani yako iliyo thabiti, iliyosimama mbele za Mungu, ndipo utashikilia hichi kitu matumaini. Bila kubeba hivi vitu, bila kubeba hichi kitu cha uvumilivu, huwezi kuwa na tumaini. Utafika mahali utasimama, utafika mahali utakata tamaa, utafika mahali utastop kuendelea kwa sababu ya mapito ambayo yameelezewa katika kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 kwamba mioyo yetu sisi inahitaji kumtumaini Mungu, yaani tumtumaini Mungu kwa mioyo yetu yote. Kwa moyo wetu uliothabiti tumtumaini Mungu. Yaani moyo wako ubebe, upeleke Mungu alipo kwa ajili ya kukusaidia kwamba unapopita katika mapito haya ambayo yameelezewa, upate nafasi ya kujua Mungu yupo na aweza kukusaidia kwenye maisha yako. Haleluya. Vitu vitatu, cha kwanza ni upendo. Haleluya. Ukisema habari za upendo, nadhani huwezi ukakitumainia kitu usichokipenda. Kama tunategemea vitu, tunavitumainia vitu tunavipenda. Kwa mfano, ukitumainia kazi yako, unaipenda ile kazi, utatii kule unapoambiwa kazini, ofisini kwako. Lakini pia kama unategemea pesa ulizonazo, utazitumia vizuri.
Ndio ile inaingia nidhamu ya pesa. Hutakodi pesa kwa sababu zile pesa unazipenda na unatafakari siku moja zikiondoka utakuwa mgeni wa nani. Kwa hiyo utakipenda na utazipenda zile pesa. Kwa hiyo utakaa ukizishikilia kwa moyo wako wote. Yawezekana ukasahau hata saa ingine usisaidie ndugu na jamaa na marafiki, kwa sababu tayari unazipenda zile pesa zako, ili siku moja zisiishe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha pili ni imani. Huwezi ukakitumainia kitu usichokiamini. Yaani unategemea uende kwa mtu akukopeshe pesa, lakini yule mtu una mashaka mashaka naye, unachenga chenga naye, huyu mtu kweli atanisaidia? Haumwamini, hauwezi. Ukashindwa ukamtumainia mtu alafu mtu huyo sio unamwamini. Kwa hiyo kama utamtumainia mtu akusaidie kwa shida zako, ina maana huyo mtu unamwamini kwamba nikienda na shida yoyote, nikienda na matatizo yoyote, nikienda na kila ambacho sikiwezi, huyu mtu namwamini kwa kweli hajawahi kuniangusha. Haleluya. Kwa hiyo utamwamini. Baadaye tumaini ndio linajengeka hapo. Vitu vitatu hivyo vinaunganishwa. Tumaini linajengeka hapo, linakamilika. Kuna upendo, imani na tumaini, lakini usisahau uvumilivu. Haleluya. Utapita kwenye changamoto nyingi, utapita kwenye mateso mengi, lakini uvumilivu uwe ndani yako. Natamani tujifunze kwamba unapomtumikia Mungu kuna faida gani? Yawezekana umepita katika changamoto nyingi, yawezekana umepita katika mateso mengi, na wakati mwingine imefika mahali umekata tamaa, umefika mahali umevunjika moyo, umefika mahali umerudi nyuma kihuduma. Watu wanaacha huduma kwa sababu ya kukosa tumaini la kimungu. Mtu akiingia kwenye mambo ya majaribu anakosa kabisa tumaini, anaanguka. Mtu alikuwa ni mhubiri, anashindwa kusimama kwa sababu akakosa tumaini. Mtu alikuwa na vipawa vingi ambavyo mtu kawekeza ndani yake, lakini kwa sababu ya kukosa tumaini anashindwa kuendelea kwa sababu tumaini la Mungu limepotea ndani yake. Natamani tujue kwamba Mungu ndiye tumaini pekee. Mungu ndiye msaada pekee wakati wa shida. Kama Ayubu asingesimama, kama Ayubu asingekuwa anamtumainia Mungu, mpaka leo historia yake ingefungwa pale pindi alipoingia kwenye matatizo, pale pindi alipoingia kwenye shida. Ayubu alipitia mateso mengi. Ayubu alisimama na baadaye ikafika mahali mpaka mke wake akaona hakuna faida yoyote. Nafika mahali mke wake anasema kuna faida gani? Hebu mkufuru Mungu ufe. Tazama ulivyoharibika, majipu yamekujaa. Leo mtu akipata ugonjwa, majipu yamejaa, hawezi kutoka ndani. Atatamani kutoka ndani asije kanisani, atatamani kukaa ndani asionane na mtu yoyote. Tumaini likishapotea, kuchoka kunaingia kwa mtu. Haleluya. Kisoma kitabu cha Mwanzo tunamuona jinsi Esau alivyotamani chakula akachoka. Hapo wakati huo anatamani chakula, alitamani, ukiifuatilia inaonekana ni kama vile alikosa tumaini, njaa iliingia. Hapo tunaona mateso jinsi ambavyo anaingia kwa mtu, kunaingia roho ya kuchoka ndani yake. Kuchoka nini? Kuchoka mambo ya kimungu, kuchoka huduma, kuchoka mateso ambayo yanamkuta, anashindwa kutembea. Ndicho kilichomkuta Esau. Matokeo yake Esau aligawa uzaliwa wake wa kwanza pasipo kutambua kwanza mbeleni atakutana na nini. Soma kitabu cha Mwanzo, sitamani kusoma, utasoma kwa muda wako. Mwanzo ukianza ile sura ya 3 utaona jinsi, kwanza Mwanzo sura ya 3 utamuona jinsi ambavyo alipoteza nafasi ya Adamu na Eva. Ukisoma kitabu cha Mwanzo utasoma kwa muda wako, sura ya 3 mstari wa 9. Utamuona Eva na Adamu walipopoteza nafasi walionayo. Ninatamani tujue nini hali ya kuchoka inapoingia kwa mtu. Mtu anakosa tumaini, mtu anakosa mwelekeo, hivyo anagawa miliki yake pasipo kujua. Adamu na Eva waligawa miliki zao pasipo kujua mbeleni kuna shida, na ndipo ikafikia hatua Mungu anamuita Adamu, uko wapi? Sidhani kama Mungu alikuwa hajui Adamu yuko wapi. Sidhani kama Mungu alikuwa hafahamu kwamba hamuoni, kwa sababu Adamu yule alipokuwa kila mahali Mungu alikuwa anaona, lakini kwa nini alimuita? Mungu alimwangalia kwenye nafasi aliyoweka, hayupo. Na wewe yawezekana kwenye nafasi yako umetoka kwa sababu ya kukosa tumaini. Mungu kakuweka kwenye huduma yako na anahitaji huduma yako iwe msaada kwa watu, anahitaji baadaye ukomboe. Soma Adamu alipoteza nafasi alionayo, mpaka leo sisi tunataabika kwa ajili ya Adamu. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anakuweka mahali kwa ajili ya kuwatengenezea njia wengine, lakini ukishapoteza nafasi hiyo unapoteza mwelekeo na baadaye unawakosesha watu wengine. Kuna watu wako nyuma. Leo wewe ukikata tamaa au ukipoteza tumaini, Watu waliokuwa na kutazama nyuma, kuna watu, mamia ya watu wanakuangalia wewe. Kila mtu ana kitu Mungu amewekea ndani yake. Kwa mfano wewe ni muombaji, ukikata tamaa, ukipoteza tumaini, kuna watu waliokuwa wanategemea maombi yako huko. Tayari wale watu wote ambao walikuwa nyuma yako wanaangalia msimamo wako, wanakosa tumaini na wenyewe unawaangusha. Tayari unakuwa umepoteza watu, mamia ya watu kwa sababu yako wewe mmoja. Kwa hiyo lazima uwe makini kwamba tumaini mimi ambayo litanifanya nisimame linawakokota na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Esau alipoteza nafasi alionayo. Esau alipoteza nafasi alionayo kwa sababu alikosa tumaini. Kuna faida ya kumtumainia Mungu. Faida ya kwanza, ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa kwanza. Mwinjili, naomba unisomee kitabu cha Isaya sura ya 3 mstari wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza. Ya 3, ya 43 mstari wa kwanza mpaka ya 3. Isaya sura ya 43 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Bwana inasema, lakini sasa Bwana aliyekuhukumu e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakugusa. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Sheba kwa ajili yako.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukimtumainia Mungu, faida ya kwanza ambayo tunaendelea nayo kuiona katika maisha yetu ni kuwa salama. Hata kama ukipita kwenye moto, hapo nasemea moto ni majaribu ulionayo, shida ulizonazo, bado Mungu atasimama na wewe kwa sababu umejenga tumaini kwake. Ukisoma maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Kwa hiyo wakati huo wewe unamtegemea Mungu, baraka ziko juu yako, lakini utapita salama, utapita sehemu ambayo wengine hawawezi kupita. Lakini pia mapito yako utaona ni marahisi, na wakati huo wengine wanakuona wewe unateseka, lakini moyoni mwako umejaa furaha kwa ajili ya sehemu hiyo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wengine wanaona unaungua moto, lakini wewe unajua uko salama. Haleluya. Kwa hiyo kuna tumaini ambalo linatupeleka mahali salama. Tumaini la kumwamini Mungu linatupeleka kwenye nafasi iliyo salama ambayo hatutaweza kutoka, kwa sababu tayari tutakuwa ndani ya ngome ya Yesu. Haleluya. Lakini faida ya pili inatoka katika Zaburi ya 31. Zaburi sura ya 31. Zaburi sura ya 31. Faida ya pili hiyo. Naomba Injili msomee
31 kuanzia aya.
aya ya kwanza mpaka ya 4.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye. Unitegee sikio lako uniokoe hima. Uwe kwangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye boma ya kuokoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ishia hapo. Kwenye Zaburi ya 31 inaeleza habari za kumkimbilia Bwana. Ukiwa na tumaini, ina maana wewe umemkimbilia Bwana. Kwa hiyo aliyemkimbilia Bwana hawezi kuaibika. Yaani popote unaposimama, chochote ambacho unakiona hakiwezekani kwako, huwezi ukafedheheka. Na mbaya zaidi kwa watu watesi, huwezi ukafedheheka kwa sababu wewe umemkimbilia Bwana. Na ndiyo Zaburi inatuambia hivyo, sura ya 31 mstari wa kwanza mpaka wa 4, kwamba nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Kwa hiyo katika maisha yako yote usitegemee kuaibika. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo faida ya kumtumainia Bwana na Mungu pia. Kwa hiyo unapokuwa mbele za Mungu au unapojenga tumaini kwa Mungu, faida yake hutoaibika kamwe. Japo utakosa pesa, lakini wakati mwingine watakuona watu hauna, lakini wewe unajiona unazo. Na wakati mwingine watu watakuja kukuomba wakijua inawezekana una pesa, kumbe ni ile tu kwa sababu umemtumainia Mungu na umemshikilia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hutaaibika. Kama ni kula utalishwa kama kunguru. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyolishwa Elia. Bwana Yesu asifiwe. Utakula pasipo kujua. Yaani mtu atakuja kusaidia kula, wewe ukiwa umestarehe. Bwana Yesu asifiwe.
Mpaka pale Mungu atakapofanya njia ambayo ameiandika kwako, kwa sababu waliomtumainia hawajawahi kuaibika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lingine, faida nyingine utaipata kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 17. Utasoma kwa muda wako. Yeremia sura ya 17 mstari wa 7 mpaka wa 8 utaisoma hapo kwamba wanaomtegemea Mungu siku zote, ambaye Bwana ni tumaini lao, hawatabarikiwa. Ndio ile inafika baraka mashambani, vijijini. Utalima wengine wasipate, lakini wewe utapata. Utafanya kazi ndogo utapata kipato kikubwa, wengine wakiwa wanafanya kazi kubwa lakini kipato ni kidogo, na pengine wanafanya kazi kubwa na saa ingine hawana mwelekeo. Ndio ile inaingia chuma ulete. Yaani unafanya kazi kubwa na pesa unalipwa mshahara mkubwa, lakini ukiangalia mshahara unaolipwa na kazi unaoifanya, alafu uje ukae upige tathmini kwamba nimefanya nini, haionekani. Lakini anatokea mtu ana kazi ndogo na pesa anayolipwa ni kidogo, lakini anafanya maendeleo. Kwa hiyo utabarikiwa kule mashambani, utabarikiwa kila unapokanyaga, utafanywa kuwa mtawala, utainuliwa mahali popote, utasimamishwa kwenye ngome yoyote utaingia, kwa sababu baraka ziko katika maisha yako. Haleluya, amen. Baraka zitasimama kwako. Kwa kuna baraka nyingi. Afya, unajua afya. Ukiona mtu unaugua wakati mwingine, nenda mbele za Mungu, angalia kuna wapi nimepelea, wapi nimestop. Inawezekana ilifika mahali nikaugua, nikaona tumaini hakuna, kaingia kwa waganga wa kienyeji. Magonjwa yatakuandama. Jenga tumaini kwa Mungu, jenga tumaini pale uliposimama kwamba afya yangu iko mikononi mwa Mungu, kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo kupigwa kwake, magonjwa ulionayo, shida ulionazo hazina nafasi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi, baraka nyingi, amani, furaha. Yaani unatembea ukiwa na furaha kwa sababu una tumaini pekee ambalo ni Yesu Kristo kwenye maisha yako. Yawezekana ndugu yangu umekata tamaa, yawezekana umevunjika moyo, umepitia kwenye magumu, umepitia kwenye changamoto, umepitia kwenye mateso, umepitia kwenye ndoa kuwa ngumu, umepitia kwa watoto kukuona ufai. Wakati mwingine inafika watoto wanatukana mpaka wazazi. Inafika mahali umepoteza mikononi mwako vitu vingi ambavyo ulivitegemea vimepotea. Bado kuna tumaini la pekee ambalo ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bado kuna tumaini la pekee ambalo linakurudisha kwenye nafasi ambayo upo, tumaini ambalo litakutoa kwenye mateso na machozi ulionayo likakurudisha sehemu salama. Bado kuna tumaini ambalo linatakiwa likurejeshe kwa upya, likurejeshe kwenye nafasi ili usinyang'anywe miliki ulizonazo. Tayari ukifika mahali ukakosa tumaini, utakata tamaa, utavunjika moyo, utachoka, na matokeo yake utakosa mwendo wa kutembea, utakosa nguvu ya kusimama. Hivyo shetani atapata nafasi kukupiga. Kitu ambacho kinatupigaga kwenye maisha yetu au kukosa mwelekeo ni kukosa tumaini, na matokeo yake vita inainuka, ile vita sasa ya kiroho, na hiyo vita inakuja kudhihirika kwenye ulimwengu wa mwili, ndio unakuta unapata shida. Ni kwa sababu gani? Tayari umetoka kwenye tumaini, huku umekosa, imetoka imani umekosa, upendo umekosa. Kwa hiyo vinaingia vitu ambavyo vinakukosesha nafasi, vita inainuka. Ikiinuka vita, usipokuwa umejipanga vita hiyo inapoinuka, wakati huo umekosa tumaini. Kwa endelea kushikilia tumaini ulilonalo. Ukikosa tumaini, kuna vitu vinainuka huku juu. Nilitamani tujifunze habari za vita vya kiroho ndani ya tumaini, kwamba nafasi ambayo ukikosa tumaini, vinainuka vita kwako. Hivyo vita usipokuwa makini lazima vikuangamiza, kwa sababu majeshi ya kuzimu na majeshi ya shetani yanaachiliwa kwako. Wakati huo umepoteza kitu kimoja tu, tumaini. Majeshi yanainuka. Yakiinuka hayo majeshi, kama usipokuwa na silaha za kutosha, lazima uangamie. Kuna silaha 8, sitamani kuziongea kwa sababu ya muda, lakini wakati mwingine tutajifunza kwa habari ya vita, kwamba ukikosa tumaini kuna vita, ni vita inainuka kwa ajili yako, kwa ajili ya kukutoa kwenye nafasi uliyopo. Mungu akusaidie ndugu yangu. Ni muda mchache ambao nimetamani kuongea na wewe kwa habari ya tumaini. Wewe uliokata tamaa, wewe uliovunjika moyo, wewe ulioshindwa kusimama na kushikilia ulicho nacho. Unaambiwa Biblia inasema shikilia ulicho nacho, asije shetani akakitwaa. Kwa hiyo ukikosa tumaini, kile ulicho nacho shetani kazi yake ni kukichukua na akakuacha mtupu kabisa na kukosa mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame.